Hayo yote, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, bali kwao walio najisi vitu vyote ni najisi. Hakuna chochote kilicho chema. Simu yako unaweza ukaiombea ukasema, "Ee Mungu, nashukuru kwa sababu umenipa simu kwa ajili ya kuwasiliana na vitu vilivyo vizuri, vitu vilivyo vibaya kwa jina la Yesu visiruke kwenye macho yangu." Sema amen. Na unacheka tu. Vinaruka. Hasa mabinti na vijana. Pepo la ngono limewajaa. Hata kwa ndio maana hamuoi, mnazini kwenye mitandao. Wewe unafikiri kwamba nawaambia uongo? Nawaambia ukweli. Heri aliyeoa ambaye saa zingine anaweza akatimiza haja zake huko kwa mkeo. Wewe unaangalia ukiwa unatimiza haja yako wapi? Nawaandikia enyi vijana kwa sababu mna nguvu ya kumshinda nani? Mwovu shetani. Na shetani anajua Ezekieli ana nguvu, naye anakuja na nguvu kubwa zaidi kuliko ulio nayo. Sasa wewe jiwekeze kwa Yesu, kuwa mtii na mwaminifu kwa Yesu. Yesu hatakuacha. Sema amen. Hivi wewe sikiliza, wewe sio mzinzi, si ndio? Wewe sio mlevi. Wewe si kwanza, hayo yote hayo Yesu ameshayaondoa kabisa. Mimi nakufundisha haya ambayo yatakayokusababisha uende motoni. Sio mtii wa zaka, sio mtu mwaminifu. Tena ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie, nitaingia kwenye uaminifu. Ngoja nikwambie. Sasa hizi ni dhambi ambazo sasa zinawasoma watu ambao hawakukamilishwa katika wokovu. Asubuhi tumeambiwa makanisa mangapi? Kati ya makanisa 180 yote Mungu hayajui. Makanisa 20 ndio Mungu anafanya